DianaKimary, kama unakumbuka, alishawahi kuwa na urafiki mkubwa sana na Wema Sepetu, urafiki ambao baadaye ukaja kuingia shida, maneno mengi yalikuja huku mtandaoni na watu wakaanza kuwatafsiri tofauti. Hopefully unakumbuka zile stories za kipindi kile. So toka hapo alivyosafiri kuelekea Marekani hajarudi tena mpaka sasa hapa Tanzania. Na ukitembelea kwenye peji yake, posti zake nyingi amekuwa na posti, sometimes anajaribu kufuatilia hata vitu ambavyo vinaendelea huku nyumbani. Sasa wiki hii alimchana LuluDiva kwenye peji yake ya Instagram akimwandikia maneno mabaya sana kwamba ni mwizi wa waume za watu ama mwizi wa wanaume za watu. Posti ambayo ameifuta sasa hivi kwenye peji yake ya Instagram baada ya kugundua kwamba amefanya makosa, kwa sababu amekuja leo tena kuomba msamaha. Anamwomba msamaha LuluDiva, anasema kwamba hakupata information za kweli. Alichokifanya, ameweka picha ya LuluDiva na kuandika, "I'm sorry Lulu wangu, I just got wrong information. I feel so bad and down. Nisamehe mama, please, please." Akamtag LuluDiva. "Nafuta kauli Lulu, nisamehe my dear. Usichukie tafadhali, maneno yako yamenipa unyonge. I will try my best uwe sawa, I promise you." So anasema kwamba alipata habari za uongo, ndio maana anamwomba leo msamaha LuluDiva. Jana alichokiandika kiukweli kilifanya watu wengi wajiulize, inakuwaje tena DianaKimary anamwambia LuluDiva ni mwizi wa wanaume za watu, amefanyiwa kitu gani? Hayo ni maswali ambayo of course kila mtu alikuwa anajiuliza. So kwa yeye mwenyewe kuandika leo kwamba alipata habari za uongo inathibitisha kwamba alichokiandika jana kilikuwa si cha ukweli, na ndio maana hapa leo anamwomba msamaha LuluDiva na akisema kwamba amejisikia vibaya, hajui afanyaje pengine kuweza kufuta kile ambacho alishakiongea. Of course post kama nilivyokueleza ameiondoa, lakini hii haitaweza kuondoka kwenye akili ya LuluDiva haraka kwa sababu yeye tayari alishapokea matusi mengi, watu wakaanza kumshambulia kwenye peji yake kutokana na hiki kitu ambacho alikiandika DianaKimary. Kwa hiyo ndio hivyo tena, maybe Lulu atakuwa amemsamea, tufahamu, kwa sababu haja react ama hajaposti chochote kile kwenye peji yake kuzungumza haya mambo ya DianaKimary kumuita yeye ni mwizi wa wanaume za watu, na hata leo amemwomba msamaha. Lakini ndio hivyo tena, ni masuala ya mitandaoni kama unavyoelewa, sometimes watoto wa kike wanagombana, wanaleta mambo yao huku kwenye mitandao na mwisho wa siku wanaishia kujutia kama hivi kwa kuombana misamaha. Una mtazamo gani? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.